Sisi wilaya ya Kilosa pamoja nami na kamati ya usalama ya wilaya tumepata fursa leo hii ya kukagua na kutembelea baadhi ya mito yetu, lakini na baadhi ya mifereji ambayo inatiririsha maji ndani ya wilaya yetu. Kwanza niseme tu kwamba wilaya iko salama, tofauti na taarifa ambazo pengine zitakuwa zinaonekana zinatembea hasa katika mitandao ya kijamii. Nimeona na nimekuwa nikiulizwa na watu wengi na baadhi ya vyombo vya habari mbalimbali wakitaka kujua juu ya uhalisia wa video ambayo inatembea ikionyesha kwamba pengine kuna sehemu ya mafuriko yametokea ndani ya wilaya ya Kilosa na mifugo imeweza kusombwa na maji. Niseme tu kwamba wilaya yetu iko salama na hakuna mafuriko yoyote ambayo yametokea hadi sasa. Tunamshukuru Mungu, hakuna mafuriko yoyote ambayo yametokea hadi sasa, na wananchi wa wilaya ya Kilosa wako salama, wako na amani, lakini mali zao ziko salama. Na sisi kamati ya usalama wilaya tumeendelea kumonita kwa karibu sana ili kuona kwamba hakuna athari yoyote ambayo inatokana na mvua hizi ambazo zimekuwa zikiendelea. Mvua hizi ambazo zinaendelea, kwa mujibu wa historia ya nyuma tulikotoka, leo hii ingekuwa tofauti kabisa. Lakini jicho la Dr. Samia limeiona wilaya ya Kilosa, tunamshukuru sana. Ametupatia karibia bilioni 13 ambazo kwa kiasi kikubwa zimekuwa mkombozi katika ujenzi wa miundombinu. Ujenzi wa miundombinu kwa maana ya ujenzi wa miundombinu ya barabara, kwa maana ya kazi kubwa imefanyika katika kurekebisha barabara ambazo zilionekana kwamba zinachepusha maji kwa kasi zaidi na kuingia mitaani kwa wananchi, lakini ujenzi wa mifereji ya kisasa kabisa ambapo tumekwenda na madiwani wetu, mmewasikia wote wanashukuru kwamba tofauti na miaka ya nyuma, saizi tungekuwa tuna makundi ya wananchi tumewahifadhi maeneo, lakini kwa mwaka huu imekuwa tofauti kabisa. Hayo yote ni mapenzi mema ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Lakini kwa upande wa mito yetu, mito yetu iko salama kabisa. Tuna mito 9. Kati ya mito 9 hiyo, mito minne ndiyo mito mikubwa ambayo mto Ruaha Mkuu unatiririsha maji kwenda bwawa la Mwalimu Nyerere, lakini mto Mkondoa nao unapeleka maji kwenda mto Wami ambao unakwenda mpaka mkoa wa Pwani. Mito yote iko salama na tumekwenda tumekagua hadi asubuhi ya leo kipimo cha maji ni 0.42 ambapo kimeshuka kutoka 0.5 mwanzoni mwa mwezi huu. Utaona kwamba namna gani ambavyo mito yetu iko salama. Bado naendelea kugongomelea msumari kwamba tunamshukuru Dr. Samia Suluhu Hassan kwamba jicho lake limeona kwenye kuondolea kero na shida na adha inayotokana na mafuriko wananchi wa Kilosa, na hadi mvua hizi kufikia leo hatuna athari yoyote, si kwa binadamu wala sio kwa mali za wananchi wetu ndani ya wilaya ya Kilosa.